Okay. Unapokuwa umepewa Excel yako kama hivi, na hapo ukaambiwa utafute count of items, utafute average of tax, mini item price na utafute max item price. Jinsi ya kutafuta count of item, tutakuja tutaweka sawa sawa, tutaweka count, tutafungua bracket. Kwa kuwa tumeshaambiwa tutafute count of items. Count of items maana yake ni hizi hapa. Count number, count of items. Tutakuja hapa. Sawa. Tutaweka hivyo, tutaweka shift, tutapacha, tutakuja tutaweka B9. Baada hapo tutapiga enter. Hapo tunakuwa tumeshapata count of. Baada hapo tumeambiwa tutafute average of tax. Kwa hiyo jinsi ya kutafuta average, tutakuja tutaweka sawa sawa. Tutakuja tutaweka AVG average, tunafungua bracket, tunakuja kwenye tax hapa ambayo ni D2 nukta pacha, tunakuja tunaweka D ngapi? Inakuwa ni D9 hii hapa. Piga enter. Sawa, tuweka sawa sawa average bracket D2 shift hivi D9, tunafunga bracket, tuna press enter. Okay, anyway, tunakuja tena hapa mini item price. Tafuta mini item price, tunaweka sawa sawa, tunaweka sawa sawa mini, tunaweka bracket, tunaenda kwenye price hapa, tuweka hapa, tuweka alama ya kutoa, tunakuja tunaweka tena C9, tunaweka mini C2 hizo nukta pacha, tuweka C9, tunapata 5. Tunakuja tunatafuta max item price, ndio tuweka sawa sawa, tuweka max bracket C ngapi? C2 kwa C9, jibu li hapo. Tafuta average ni sawa sawa average D2 D2 G9. Okay, anyway, hivyo ndivyo jinsi ya kutafuta count of item, average of tax na mini item price na max item price. Thank you guys for listening.